Mapenzi yanaumiza sana. Mapenzi yanaua sana. Mapenzi imekuwa ni changamoto. Wanaojihusisha kwenye mahusiano chuoni wanapatwa na msongo wa mawazo. Labda wewe unafikiri unatumia kalenda, kalenda ikakusaliti
Yote sio mabaya, kwa sababu kuna ambao wanafanya mahusiano chuo na mpaka mwisho wataenda, watakuwa na familia, wataoana, wataendelea. Sasa wengi wao kama alivyosema mwenzangu hapa, yani anaingia kwenye mahusiano akiwa haelewi. Kuna msemo kwa Kiswahili wanasema anahusiana na mahusiano ambaye hajui anahusiana na nini. Ndipo sasa anapoanzisha mahusiano. Akianzisha mahusiano, baadaye anaweza akaanza kwa nia nzuri, lakini baadaye akabadilika akasema kwamba kama mwenzangu ana vitu fulani, ana vitu fulani fulani, au ana simu, ana kompyuta, anatoka out, anaenda disco, na hivi vitu vyote vinagharimu pesa na yeye hana hela, labda amepata boom limeisha, ametumiwa hela na wazazi zimeisha. Sasa anafanya nini? Anakuja kupata mbinu mbadala ya kuanzisha mahusiano, lakini ni mahusiano ambayo yamelenga pesa. Sasa yakishalenga pesa, sasa ina maana ukishakuwa kwenye mlengo wa pesa, hata yule unaohusiana naye unashindwa sasa kumcontrol, Yaani kumwambia kwamba labda tutumie kinga. Sasa mtu amekulipa alafu unaanza kumwambia tutumie kinga. Sasa ndio madhara yake sasa yanakuja, unaanza kupata hicho alichokisema mimba zisizotarajiwa. Lakini sidhani kama ni lugha nzuri sana kusema mimba zisizotarajiwa, lakini ndivyo tunavyotumia sisi kama Watanzania. Lakini kuna msemo, mimi nasoma Kiswahili, kwa hiyo kuna msemo unasema kwamba ukipanda mahindi lazima uvune mahindi. Kwa hiyo kama unakuwa na mahusiano, na tunajua matokeo ya mahusiano. Kwa hiyo sasa ndio kitu ambacho kinatokea sana vyuoni, lakini hatuwezi tukasema kwamba mahusiano yote yana hasara au mahusiano yote hayafai vyuoni. Nafikiri kwa swali hilo nitakuwa nimeenda vizuri katika maelezo.
Maanake kama mtu anamtegemea mwingine ampatie pesa alafu ndipo aendelee kuhusiana, hiyo ni mahusiano ya kibiashara, si ndio?
kabisa.
Wanabadilishana bidhaa.
Na ukifika chuo, maana kuna sio watu wanaokuambia nakupenda wanakupenda. Kuna wengine wameambiana kwamba ukienda kwa dada Mainda pale, ukimwambia tu nakupenda anakubali. Kwa hiyo kuna mwingine anakuja kujaribu. Sasa anapokuja kujaribu wewe unakubali. Wewe unafikiri nini kinachotokea pale? Sasa naweza nikakuona leo hii dada Mainda, nikakutamani. Nilivyokutamani nikatuma maombi kwamba mimi bwana nakupenda, na nikakwambia kabisa maneno mazuri, ukanikubalia. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda sasa ndo naanza kuziona kasoro za Mainda. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, ni tofauti ya mwanamke na mwanaume. Yaani mwanamke siku zinavyozidi kwenda yeye ndo anavyozidi kupenda, lakini mwanaume siku zinavyozidi kwenda yeye ndo anavyozidi kuchoka.
Mtu anayekupenda atakulinda, utakachosema atakusikiliza. Kwa hiyo mimi nikisema kwa sasa sitaki kujiingiza complete kwenye mahusiano, hebu tusubiri kwanza tufanye kilichotuleta, then tukimaliza tutaanza kingine, au tuende kwanza huu mwaka tusifanye chochote, tuone mwaka ujao tunaendeleaje na mahusiano. Kama kweli unanipenda na kama kweli mahusiano yetu yanataka kuja na future mpya au sisi tujenge familia mpya, nafikiri itakuwa hivyo. Chuo sio sehemu ya kutamaniwa, wajitambue kwamba wamalize lengo lao lililowaleta, vingine vitafuata. Na wanaofikiri wanapendwa, basi wajitahidi kuwa waaminifu na wawe na hofu ya Mungu, na hayo mahusiano yao ni vyema zaidi wakayaombea, wakawa wanayaombea yaende. Kwa hiyo wajitahidi kuwa waaminifu basi.
Inawezekana basi tunapoambiwa na mafundisho ya kimungu kwamba ubavu, mwanamke alitoka kwenye ubavu na ule ubavu ulienda kuishi mbali. Inawezekana ubavu wako ulienda kuishi Mtwara. Sasa chuo cha RUCU ndo kimemleta hapa. Ukakutana naye. Ile naye ni faida.